Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi hab lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al'azma lana sanada ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسد. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد شهادة الحق بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. صدق الله العظيم. وروى الإمامان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الساعي إلى الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كما قال. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninapenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu. Kwa hakika wale wote wenye kumcha Allah subhanahu ndiyo wenye kufanikiwa na kutengenekewa katika maisha yao ya hapa duniani, lakini pia kaburini na akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe katika wacha Mungu. Watukufu wa Islamu, siku ya Kiyama, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwakusanya viumbe wake katika kiwanja kimoja, kubadilishwa ardhi hii na kuletwa ardhi nyingine, watu wakakusanyika katika kiwanja kile, jua likateremshwa kutoka huko liliko na kufika katika utosi wa wanadamu siku ya Kiyama. Watu wakatokwa majasho, watu wakapata kiu ya hali ya juu ambayo itakuwa imewasonga, watu wakawa wanaogelea katika majasho. Watu watakwenda kusongamana katika haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika birika la Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa ajili ya kunywa kinywaji kilichokuwa baridi, kwa ajili ya kupoza kiu ambayo itakuwa imetanda katika siku hiyo. Wako watu ambao watanyweshwa vinywaji na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, lakini wako ambao glasi zao watapewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na wako ambao watanyweshwa maji hayo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wako watu ambao watajikuta wanapofika sehemu ile ya kunywa, tayari glasi zimeshafika vinywani mwao, wanakunywa na kupoza makoo yao, wakati wanastaajabu na kushangaa ni nani anayewanywesha vinywaji hivyo. Watasikia kauli ya Allah ikisema, wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe miongoni mwao. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, atawanywesha Mwenyezi Mungu siku hiyo Mola wao mlezi sharaban tahura, vinywaji vilivyo safi, vinywaji vilivyo baridi, vinavyopendeza katika miili yao.
Vinywaji ambavyo vinapopita katika makoo yao vinapoza makoo yale na kuwafanya watu hao wasisikie kiu tena baada ya hapo, kwa sababu wanayofanya kazi ya kuwanywesha vinywaji hivyo ni Rabbuhum subhanahu subhana, Mola wao mlezi. Kwa nini basi wamefikia daraja hii ya kunyweshwa vinywaji siku ya Kiyama katika msongamano mkubwa kama huu, katika hali nzito kama hii? Kwa nini basi wamefikia daraja hiyo ya kunyweshwa vinywaji hivyo vya baridi na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo ya Kiyama? Kipi ambacho kimewafanya watu hawa wapate karama hiyo na daraja hiyo ya kunywa kinywaji kutoka katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Halafu haikuishia hapo, bali Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Allahumma ij'alna min alladhina yuqalu lahum hadha alqawl fi mithli hadha alyawm al'asib. Allahumma amin ya rabb. Kipi kimewafanya watu hawa wanyweshwe vinywaji hivi na Allah? Kipi kimewafanya watu hawa waambiwe maneno haya na Allah mtukufu? Hakuna kingine ambacho kimewafanya waweze kunyweshwa kinywaji hiki na Allah na waambiwe maneno haya na Allah isipokuwa kwa jambo moja tu ambalo walikuwa wakilifanya katika dunia. Tazama ni jambo gani? Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzoni mwa khutba nimeanza kwa kusoma surati Al-Maun, nikasoma aya tatu. Allah anasema araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Mambo mawili haya ndiyo ambayo yamewafanya watu hawa wanapofika katika haudhi al-Mustafa wajikute wananyweshwa maji na Allah subhanahu wa ta'ala na kuambiwa maneno haya, kwa sababu mambo haya mawili duniani watu hawa walijibidiisha katika kuwatazama mayatima, yatima. Duniani watu hawa walijibidiisha katika kuwaishi mayatima, kuwaenzi mayatima, kuwathamini mayatima, kuwajali maskini na wajane, wajane na maskini. Watu hawa walijibidiisha, waliwaona maskini kama wao, wakawaona wajane kama wao, na kuwaona mayatima kama watoto wao, na kujiona wao wana haki ya kuwatazama mayatima wale, wana haki ya kuwatazama maskini wale, wana haki ya kuwatazama madhaifu wale kama ambavyo wanaitazama familia zao au nafsi zao. Yatima, maskini, mjane. Mtazame mjane kama unavyoitazama familia yako. Mtazame mjane dhaifu yule na wayatima aliyokuwa nao kama unavyowatazama watoto wako nyumbani kwako. Mtazame mjane maskini yule na mayatima aliyokuwa nao nyumbani kwake kama unavyoitazama familia yako na watu wako wa karibu. Vile ambavyo unapenda familia yako iwe, ndivyo ambavyo unatakiwa mjane huyu na mayatima wale wawe kwako. Weka balance katika mzani, mtazame yatima kama unavyotazama watoto wako nyumbani, mtazame mjane kama unavyomtazama mke wako nyumbani na familia yako kwa ujumla. Usiweke tofauti katika hilo. Ukiweka tofauti utakuwa umepata hasara. Lakini kama utabalance mzani wako, ukamtazama yatima kama mtoto wako nyumbani na mjane kama unavyomtazama mke wako nyumbani, maskini wale, madhaifu wale ukawatazama na kuwaweka daraja moja na familia yako nyumbani. Vile unaishi na familia yako ndivyo ukaishi na yatima, vile unaishi na familia yako ndivyo ukaishi na wajane na maskini. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo mema siku ya Kiyama, na utafika katika haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, utajikuta kabla ya kuchukua glasi na kuweka kinywani mwako tayari imeshafika glasi kinywani mwako, na unakunywa maji ya baridi, ukipoza koo lako, ukistaajabu nani, unasikia Allah anasema wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Ndugu zangu Waislamu, yatima na wajane ni jukumu letu.
Ni jukumu letu kuwatazama mayatima na wajane kama tunavyoitazama familia yetu. Ni jukumu letu Waislamu. Yatima hakutaka kuwa yatima, mjane hakutaka kuwa mjane, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari yake, amri yake na kadhaa yake, Allah amemchukua mume wa mjane huyu kwa hikma zake. Kwa hikma zake Allah na kadari zake, Allah amemchukua baba wa yatima huyu ambaye ndiye alikuwa nguzo na tegemezi kwake. Lakini Allah alipomchukua baba wa familia hii au baba wa yatima huyu, hakumuacha yatima yule peke yake, amemuacha yatima yule na Waislamu. Akawaambia Waislamu, mtazameni yatima huyu, kwani katika kumtazama yatima huyu ndipo kutafanya mimi jicho langu likutazameni ninyi kwa huruma. Na huu ni wito kwa kila Muislamu, na huu ni wito kwa kila kiongozi, awe kiongozi wa Kiislamu msikitini, kata, kijijini, mtaa, mpaka ngazi ya juu. Jukumu lako kiongozi kuwatazama mayatima na wajane, jukumu lako hili, na hapa hukwepi. Ayankana wale mayatima madhaifu, wale wanyonge, ni jukumu letu kuwatazama kwa jicho la huruma. Ni jukumu letu kuwaenzi, kuishi nao kwa wema na ukarimu. Lakini leo yatima, kwa sababu ya uyatima wake, hana kwa kukimbilia, hana wa kumlilia, hana wa kumtetea, hana wa kumtazama. Sisi Waislamu ambao tuna familia zetu ndio wenye nguvu, tumetozwa, tumepewa jukumu la kuwatizama mayatima wale, tunaacha jukumu hili na kuachia wasiokuwa Waislamu. Leo wasiokuwa Waislamu ndio wanaolea mayatima. Nasema kwa kinywa kipana, wasio Waislamu leo ndio wanaolea mayatima. Sisi Waislamu tunachoweza ni kupigana majungu basi. Akitokea Muislamu labda mmoja anaweza akasimama kuwatazama mayatima, mmoja pengine, na huyu mmoja anaweza kuwa mmoja katika nchi nzima au mmoja katika mkoa mzima. Lakini sisi tuliobaki kupigana vijembe tu, kupigana majungu tu, ndio shughuli tunayoweza. Mbaya zaidi, mayatima tuliokuwa nao majumbani mwetu bado tunawanyima haki zao, yani haki ya kwake. Amekufa babake, wewe ndio mrithi, umekuwa ndio msimamizi wa familia ile. Amekufa baba yake, mtoto huyu yatima, badala ya kutimiza haki yake ukamlea vema, ukamsimamia katika maadili na misingi iliyo myema, wewe ndio unakuwa wa kwanza kuchukua mali ya yatima, kumnyanyasa yatima, kumuona yatima kama hana haki ya kuwepo katika familia yako. Haya yapo katika majumba yetu. Allah anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin. Umemuona khitabu hii, araaita istifham, khitabu hii anaelekezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mimi na wewe ambaye tunasikia. Araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi bwana umemuona ukamtambua yule ambaye anaikadhibisha dini? Ad-din huna bimaana aljaza, ad-din huna bimaana alhisab, ad-din huna bimaana haqu alyatim. Dini hapa kwa maana ya malipo. Anakadhibisha uwepo wa Allah kwamba siku ya kiyama atamlipa. Hivi umemuona yule ambaye anakadhibisha dini? Allah anasema fadhalika, angalia ismul ishara lilbaid, fadhalika, huyu anayekadhibisha dini ni yule ambaye yad'u al-yatim, anamsukuma yatima, anamtoa yatima katika haki yake, kwamba kwenda kwenda, sukuma pembeni huko, unasimama wewe kwa sababu una nguvu, unaweza kuzungumza, unaweza kupigana. Kenyewe kadhaifu, maskini, hakana wa kumtetea, la haula lahu wala quwa. We mwenye nguvu unakanyanyasa na kuchukua haki yake. Allah anasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, anayekadhibisha dini ni yule anayemnyanyasa yatima, Anayemnyima yatima haki yake, anayemtoa yatima katika nafasi yake, akaona yatima kama ametaka yeye vile, amependa yeye vile, amechagua yeye vile kuwa yatima, akasahau kwamba uyatima ni jambo ambalo Allah ndiyo anayepanga, na kumfika mtoto yule uyatima ni kadari zake Allah na ni mtihani kwa wewe uliopewa jukumu la kumtazama yatima yule. Unasahau hilo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Allah hakuishia hapo. Wala yahuddu wau lil'atf, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hajihusishi kabisa wala hashughuliki, yani si yeye wala kumhamasisha mwenzake, hajihusishi kabisa kuwatazama masikini. Ghaliban ma yakunu liyatama masakin, mara nyingi sana mayatima wanakuwa maskini kwa sababu ya kutonzwa nguvu, kwa sababu ya kunyanyasika, wanakuwa maskini. Walio wengi katika mayatima wanakuwa maskini. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hajihusishi kabisa, yani sio yeye wala kumhamasisha mwenzake kwamba bwana, nyumba ile pale kuna mayatima au nyumba ile pale kuna maskini mama mjane na watoto wake, tunapaswa kuwatazama nyumba ile. Hayuko bize na hilo, kama halimuhusu hivi, sio la kwake. Ukimwona mtu wa namna hiyo, huyu yukadhibu bidini, huyu anapinga dini. Ukimwona mtu hashughuliki na mayatima, ukimwona mtu hashughuliki na wajane, ukimwona mtu hashughuliki na maskini, badala ya kuwasaidia yeye ndo anakuwa mstari wa mbele kuwakandamiza, huyu manake yukadhibu bidini. Sasa ndugu zangu, uyatima ni jambo ambalo linaweza kumkuta mtu yoyote kati yetu. Wote sisi Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua akaacha watoto wetu akabaki yatima. Ujane ni jambo ambalo linaweza kumkuta yeyote. Allah anaweza kuchukua sote sisi akaacha wake zetu wakawa wajane. Hivi unapenda mtoto wako ukifa wewe mtoto wako akiwa yatima na mkeo akiwa mjane, asitokee mtu wa kuitizama familia ile, itakufurahisha jambo hilo? Watoto wenzie wanafurahi, yeye analia na kuhuzunika, kisha anasema, anadiriki kusema kabisa, lau kama baba angalikuwepo nisingekuwa katika hali hii. Fikiri, katoto kadogo miaka 10, miaka 8, 7, kanadiriki kusema kama baba angelikuwepo muda huu mimi ningekuwa shule. Kama baba angelikuwepo muda huu nisingekuwa nimevaa hivi nilivyovaa. Anadiriki mtoto kusema maneno haya, wewe unasikia, unajifunza nini? Unahisi nini ndani ya moyo wako? Ndugu zangu, uyatima ni kadari za Allah. Mungu ndiye anayeamua mtu awe yatima. Mungu ndiye anayeamua mke awe mjane. Mungu. Na hili linaweza kutokea wakati wowote kwa mtu yoyote. Hakuna anayeweza kuzuia hili. Tuwatazame mayatima, tuwatazame wajane, tuwatazame maskini kwa jicho la ukaribu, kwa jicho la huruma, kama tunavyozitazama familia zetu, ili tuweze kuwa viumbe bora wenye thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ndugu zangu, kwa mara nyingine nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufanikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim, Abu Huraira anatusimulia, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sa'i ila al-armalati wal masakin kalmujahid fi sabilillah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. As-sa'i, yule anayekuwa bize, anajishughulisha, anakimbia huku na kule, akihangaika kwa ajili ya kuwahudumia wajane, mayatima na masikini, Kidogo anachokipata akakigawa, akaipa familia yake, lakini akaitazama familia ya maskini, wajane na mayatima. Mtu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kalmujahid fi sabilillah, ni kama aliyebeba upanga zama zile za mubaraza, amebeba upanga anapigana na maadui wa Uislamu kwa ajili ya kutetea Uislamu. Yaani wewe kumtazama tu yatima, kuhakikisha yatima anakula, kuhakikisha yatima anakwenda shule, kuhakikisha yatima amevaa kama wanavyovaa watoto wako. Manake sio amevaa bora kuvaa, avae yatima kama wanavyovaa watoto wako nyumbani. Amekula yatima kama wanavyokula watoto wako nyumbani. Mjane yule awe kama ambavyo anakuwa mke wako nyumbani. Asihuzunike akaingia simanzi ndani ya moyo wake mpaka akafika pahala akasema, kama angelikuwa mume wangu hai leo nisingekuwa katika maisha haya ambayo mimi ninaishi. Wako wajane wanalalamika, wananungunika. Tembeeni katika majumba ya wajane mtayaona haya. Zungukeni katika majumba ya wajane, mayatima na masikini. Zungukeni Waislamu mkajifunze hali ya mayatima, hali ya wajane, namna wanavyoishi majumbani mwao. Tembeeni, na hili ni amri kwenu, ni jukumu lenu Waislamu, msimuachie mtu mwingine jambo hili. Zungukeni mitaani humu, angalieni wajane wanaishi vipi, halafu jiangalie wewe, kisha sema alhamdulillahi rabbil alamin. Tembea ndugu yangu Muislamu, usilale nyumbani kwako. Usitosheke na kuwa wewe ni kiongozi tu peke yake alafu ukakaa. Usitosheke kuitwa kiongozi. Usitosheke kuitwa shekhe au ukajinasibisha na ushehe kwamba mimi ndio shekhe. Zunguka mitaani katika wale ambao wanakufanya wewe uitwe shekhe, nenda kawatembelee. Tafaqad ahwalahum, chunguza hali zao, angalia maisha yao wanaishi vipi. Angalia wajane wanaishi vipi. Angalia mayatima wanaishi vipi. Angalia maskini madhaifu wale wanaishi vipi. Je, vile wanaishi na wewe unaishi nyumbani kwako ni sawa? Wallahi alazim, sisemi kwa fakhri, nilipita nyumba moja nilitoka machozi. Nilimkuta mama mmoja mjane yuko na watoto wake watatu pamoja na yeye wanne. Nimewakuta mayatima wale na mjane yule saa 12 jioni hawajui nini watakula. Imeamka asubuhi, kumekucha asubuhi dry, yani wamepiga deshi. Asubuhi ile mjane yule hana cha kufanya, amehangaika amehangaika, hakuna alichokipata. Hata ule uji wa chumvi, kwamba chukueni hata uji, korogeni uji, wekeni chumvi, kunyweni wanangu, imekosekana. Imefika mchana, mama hajui afanye nini, vitoto vile vinazagazagaa tu, vinamgandaganda mama yao. Jua linazama, vitoto vimelala. Kwa Kihehe tunasema ihoru ise. Ihoru ise, yani njaa imeuma, ifileme fitaji ni fyana vya lenu. Nimetizama jikoni, moto tangu ulivyowashwa juzi. Mjane yule na yatima wale, tangu moto ulivyowashwa juzi ndani ya nyumba yao. Mama yule ananiambia, baba, hata sijui niseme nini. Nilikuwa na mwenzangu, nikamwambia ndio maana nikasema tutembee. Haya ndiyo yale ambayo tunapaswa kuyaona na kujifunza. Umejifunza nini? Mwenzangu anatoka machozi. Nikamwambia usilie. Hii ndiyo hali ya Waislamu, hii ndiyo hali ya wajane. Tukikutana misikitini sisi huku kupigana fitna tu, kupigana majungu ndilo ambalo tunaweza.
Lakini kushughulikia matatizo kama haya hatuwezi. Walillahi alfadlu wal minna, kwa kile Mwenyezi Mungu alichotujalia kwa wakati ule tulikifanya. Yule mama alitamani kubusu miguu yetu. Yule mama alitamani kubusu miguu yetu, kaambia hapana mama, ni wajibu wetu. Iringa hii mjini hapa hapa, sikwambii vijijini, mjini hapa hapa watu wanaishi namna hiyo. Mimi na wewe tuko majumbani mwetu tunakula mataba wa maladha. Tena sio tunakula tu, tunakula na kusaza. Tena sio kusaza tu, badala yake tembea katika madebe ya taka utakuta vyakula vimetupwa mle. Waislamu tubadilike. Tubadilike Waislamu. Tuone kwamba hili ni jukumu letu sote. Tuone kwamba hali hii inaweza kumfika yeyote wakati wowote kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guswa. Anza leo kama ulikuwa huna tabia hiyo. Anza leo. Tafaqad bi ahwali al-yatama wal aramil. Wako wajane, wako mayatima wana hali mbaya. Anza leo kuzunguka, utaona hayo na utajifunza hayo. Mwenyezi Mungu ajalie tuyasikie na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu wote waliotangulia mbele za haki, awatilie nuru katika makaburi yao. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe imani iliyokuwa thabiti, atufungulie milango ya kheri na baraka zake. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri na baraka zake, na atupe mwisho uliokuwa mwema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa aqimis salah.